Aspirants wa chama ya UDA. Na mimi nataka niwaeleze na niwashukuru sana kwa kujitokeza kusimama kutafuta uongozi ndani ya chama ya UDA. Nikiona hapa tuko na wale wanaotafuta kiti ya grassroots, kiti ya grassroots, kwa sababu kiti ile ya grassroots ni kiti ya MCA. Ukiona viongozi 10,000 wanatafuta nafasi ya kuongoza kwa viti ambayo ikipatikana ni 1450. We have more than 8 aspirants per seat of MCA. Ni kumaanisha ya kwamba nyinyi mnatambua ya kwamba pale grassroots wananchi wanasema chama ni UDA. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niseme hivi. Kwanza, tafadhali tuketi. Mimi nataka niseme hivi kabla sijasema mambo machache. Huyu naibu wa rais, Abraham Kithure Kindiki, anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki? Unajua, mimi wakati mmoja, tafadhali tuketi, mimi wakati mmoja nilikuwa deputy wa Rais Uhuru Kenyatta. Si ni kweli? Na ile kazi huyu muungwana anafanya ni ile nilikuwa nikifanya wakati nilikuwa naibu wa rais wa President Uhuru Kenyatta. Si ni kweli? Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake. Si ndio? Mimi niwaulize, kama ilikuwa ule jamaa mwingine, niwaulize, angekuwa na akili ya kuelewa mambo vile huyu jamaa anaelewa? Profesa Kindiki ni fire si fire bwana? Sasa mnajua kazi yangu imekuwa rahisi kwa sababu leo niko na msaidizi ambaye anaelewa mambo ya serikali, anaelewa barabara, anaelewa stima, anaelewa universal health coverage, anaelewa elimu, anaelewa mpaka hata maneno ya savings, anaelewa mambo ya serikali. Kindiki ni fire si fire? Si ndio bwana? Sasa tunagawana kazi, si ndio? Na mimi nimefurahi sana yale mambo yote naibu wetu wa rais na deputy party leader wetu wa UDA amesema hapa. Sio kazi ya William Ruto peke yake. Hiyo ni kazi ya Wakenya wengi ambao tumeshirikiana na wao. Ni kazi ambayo inahusu wanachama wote wa chama ya UDA. Kila mwanachama wa UDA mahali popote ulipo, ujue ya kwamba hiyo maneno Profesa Kindiki amefanya hapa, wewe ni sehemu ya wale watu waliotusaidia kutimiza haya mambo ambayo tulikubaliana na Wakenya.
Tunaelewana jameni? Kwanza mimi nataka kurecognize hapa tuko na